Yes, bana, kwa upande wa nje ya mipaka ya Bongo ni nimeona kile ambacho amekiposti Eddy Kenzo, msanii wa muziki kutoka Uganda. Ni furaha ambayo yuko nayo baada ya kupata mchongo kwa mmoja wa washikaji ambaye atatokea kwenye video ya Mnyamwezi kutoka Marekani, Chris Brown, Chris Breezy, na inavyoonekana ni kwamba amepokea barua ya mwaliko wa kuwa mmoja wa washikaji ambaye atashiriki kwenye video hiyo ambayo ni takriban sekunde 3 tu ambazo ataonekana, lakini jamaa ameonekana jinsi gani ambavyo yuko na shangwe kuweza kutambulika na kuwa mmoja wa washikaji ambaye atapata nafasi ya kuonekana kwenye video hiyo. Lakini anakuwa sio Eddy Kenzo tu, anakuwa pia pamoja na kundi ambalo analimiliki Eddy Kenzo ambalo linaitwa GETTO KIDS, la wale vijana ambao wa kucheza au wa kudance kutoka kipande cha Uganda pia, ambao atapata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye video hiyo. Eddy Kenzo anasema kwamba industry yetu sasa inajulikana kila sehemu sababu ya style ya Kenzo. Wasanii wote wanataka kufanya kazi na sisi, tufanye kazi kwa bidii tukiamini tutafanikiwa. Hicho ndo ambacho alikiandika Eddy Kenzo kupitia kurasa yake ya Instagram, akionyesha jinsi gani ambavyo ana furaha sana baada ya kupata nafasi ya kuwa mmoja wa washikaji ambaye ataonekana kwenye video hiyo ya Chris Brown, Chris Breezy. Na moja ya vitu ambavyo vimempa mchongo huo ni zile style za kucheza kwenye wimbo ambao unaitwa Cynthia Laws, ambao ni moja ya wimbo ambao umetrend sana kwenye mtandao wa YouTube pia, na ni moja ya wimbo ambao umempa umaarufu sana Eddy Kenzo. Hiyo ni moja ya mchongo ambao umemfanyia Breezy na uongozi wake pamoja kupitia meneja wake kushawishika kutamani sana kumtumia Eddy Kenzo kwenye video yao pia. So tunatamani kuona kitu gani ambacho kita happen baada ya Eddy Kenzo kutumika kwenye video hiyo ya Chris Brown, na video itakuwa inaitwaje, kwa sababu Breezy pia alisema kwamba 2019 ni time ambayo ata release album yake ambayo inaitwa Indigo. So tunasubiri kuona what's popping behind, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshatoa ngoma kama Undecided ambayo inafanya vizuri sana Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. So all the best kwa Eddy Kenzo. Maybe next time msanii mwingine kutoka Tanzania.